E bwana, naitwa GLANT Boy. E bwana, hii ni Grant TV. Leo nipo kitaa, nipo kwa wana ambao mwana mmoja anaitwa Mchokozi. Huyu bwana ni kameramani mzuri sana ambaye yupo anahusika kwenye mambo ya tuatua haya ambayo yeye huwa anachukua wazungu sehemu fulani kuwapeleka sehemu fulani kwa ajili ya mambo ya kitalii. Kuna changamoto ambayo nataka nimuulize kwamba kuna vitu gani ambavyo huwa yeye anavipitia vigumu, vyepesi, vizuri, na changamoto zipi ambazo anakutana nazo kwenye mazingira ya barabara, akiwa porini, akiwa kwenye msafara wake wa kuwapeleka watu sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi kabisa. Nadhani nimepokea taarifa kwamba utakuja.
Ehe, kabisa kabisa. Yeah.
Yes. Karibu sana.
Asante sana. Nimeona bwana leo nikutembelee bwana. Unajua wake kuna wakati natembeleaga vijana wako kule, lakini kila nikija nyumbani naambia bwana ameshatoka ameenda sehemu fulani, ameenda sehemu fulani kurudi nadhani baada ya wiki moja. Eh bwana, mimi labda Mchokozi nikuulize swali moja. Jambo langu na mambo ya siku manne. Jambo la kwanza ni kwamba bwana Mchokozi, kuna changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye mambo ya utalii? Kwa sababu kuna kipindi nilisikia, nadhani nilisikia kwamba ulipataga shida ambayo kuna wanyama walikuvamia, baadhi ya wadudu. Hata wadudu niliposikia wadudu kidogo nilishangaa kwamba kuna changamoto gani ambazo unazipitia upande wako.
Ah, yani nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Yani bwana, kusema kweli, mimi katika tour zangu huwa naenda maeneo mbalimbali, mbuga za wanyama Serengeti, si wapi, hata zingine huko maeneo ya Chunya huko.
Okay.
Bwana, kikubwa zaidi ambacho mimi nikiingia tu huwa yani nikishaona tu mbuga ndo ile pale au msitu ndo ule pale, huwa napiga na magoti na kusali kwamba nisije nikakutana na mdudu aina ya sisimizi.
Ah, kwa hiyo unaniambia kwamba unajua nacheka kwamba ina maana mwili wote unaogopa sisimizi mkuu.
Ndugu yangu, nilijiuliza sana na katika kujiuliza kwangu ni kwamba kama sisimizi anaweza kamuua tembo, sasa mimi ni nani?
Kwa hiyo kumbe unamaanisha kwamba bwana huyu bwana ni ndugu yetu ambaye anatuambia kwamba sisimizi yeye anaogopa sana. Alafu unajua wewe status yako ni kubwa bwana Mchokozi. Jina lenyewe anaitwa Mchokozi. Ina maana umeogopa kwa ajili ya msemo unaosema kwamba sisimizi kwa kumuua tembo. Labda ni kweli inawezekana kwamba labda kuna mambo ya mila, kuna mambo ya mila ambayo yalijificha ficha, kuna vitu labda uliwekewa ili uogope wale wadudu au ni athiri yako tu ambao unaamua uogope wale wadudu.
Ah, hapana, sio asili yangu, lakini kuna wakati tuliwahi kuwa kwenye boti tukiwa tunavuka kuelekea ng'ambo ya pili. Sasa siku ile aliinuka mamba
Kwenye boti.
Kwenye boti, mamba akatokeza kabisa, kichwa kikatokea hivi. Nilivyomtizama tu hivi akanyong'onyea, akanyong'onyea, akarudi.
God have mercy upon us. How are you?
Lakini kila nitakapoenda sasa kwenye ardhi kavu, nikienda tu nikikanyaga hivi, mwanangu sisimizi wananifukuzia, yani unakuta tu hapa ghafla, hata humu ndani tu, humu ndani umefika humu, nikwambia utafute sisimizi umkute hata mmoja.
How are you?
Ah, mimi kikubwa kwangu mimi katika mambo yangu yote nakuwaga serious, lakini kwenye sisimizi ni mdudu ambaye simpendi na simtaki na namuogopa.
E bwana. E bwana, ndugu mtazamaji, e bwana, huyu bwana Mchokozi kama anavyosema kwamba yeye yupo tayari kukabiliana na mnyama wa aina yoyote porini au wadudu wakali wa aina yoyote, lakini kusisimizi upande wake inakuwa ni kitu kimoja ambao ni mtihani mkubwa sana upande wake, na kama anavyokuambia kwamba yeye aliwahi anavuka kwenye boti, alionana uso kwa uso yeye na mamba, lakini mamba alirudi nyuma na kukimbia kwa haraka sana. Labda kuna vitu gani kwenye mwili wako mpaka mamba ni vitu hatari sana.
God have mercy upon us. How are you?
Unapozungumzia mamba upande wangu lazima niwe na hofu na kuogopa.
How are you?
Ina maana wewe mamba anakukimbia, labda kuna siri yoyote kwenye mwili, kuna vitu ambavyo uliviweka kwenye mwili wako.
God have mercy upon us.
Ah, mimi nadhani tu ni Mungu tu ndo anayeamua kwamba huyu mwanadamu nimtengeneze mazingira yapi na atakutana na nini, na kila mmoja anakuwa na udhaifu wake. Umeona? Kwa hiyo hata mimi pia kuna wakati najishangaa kwamba kwa nini inafikia hii hatua. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi kama nilivyoeleza mwanzo kwamba mimi viumbe vyote hapa duniani ninachokiogopa ni sisimizi tu.
Ah, sawa. Unajua sisi binadamu ni kwamba tumeumbwa, kuna wakati na baadhi, kila mtu anakuwa na enjoyment yake, kwamba kuna mtu mwingine anaogopa kitu fulani, kuna mtu mwingine anaogopa kitu fulani, hususan kuna baadhi ya watu, mfano mimi binafsi, mimi namuogopa sana kinyonga.
God have mercy upon us.
Kinyonga namuogopa sana, lakini siwezi kumwogopa nyoka, kumwogopa simba, lakini kinyonga namuogopa sana. Kwa hiyo sikatai. Tukiachana nayo bwana Mchokozi, ni changamoto zipi nyingine ambazo unazipitia endapo unapowapokea wageni kutoka sehemu fulani na kuwapeleka sehemu fulani? Kuna changamoto zipi kubwa unakutana nazo?
Changamoto ni kwamba unakuta tumetoka labda safari ndo tunaelekea sehemu husika. Sasa unakuta tayari vitu ambavyo mimi navijua kwamba viko sehemu fulani zinafanya yani nikimpeleka tu mtazamaji yoyote yule ataenjoy.
How are you? How are you?
Unakuta ile sehemu ndo kama hivyo sasa kwamba gari haliwezi kupita. Kwa hiyo unakuta tumeacha gari mahali mbali kidogo, kwa hiyo tunatembea mpaka kufika lile eneo.
God have mercy upon us.
Sasa ndugu yangu, kitu ambacho yani changamoto kubwa ambayo mimi naipitia katika safari yangu hiyo kwenye kutembea kwa mguu, ndugu yangu, inafikia hatua muda mwingine kamera zinakuwa zinaharibika sana, kwa sababu nikishaona tu sisimizi yani pale nachanganyikiwa, nakimbia na nini, hadi wale ambao sasa watalii ambao tulikuwa naenda nao kule, wao ndo wanaanza tena kunishoot.
God have mercy upon us. How are you?
Kuna clip zingine zingine zimeshatembea sasa sana mtandaoni kwamba
How are you?
Kwa ajili ya sisimizi.
mimi nakimbia sasa, inaonekana sasa mimi sasa ndo kama vile ndo naenda kutalii, kumbe mimi ndo naenda kuwapeleka watu.
God have mercy upon us.
Sasa bwana Mchokozi, ina maana kwa mazingira, kwa hali hiyo unaishi unakuwa unakutana na changamoto kama hizo kubwa sana upande wako. Ina maana kwamba je, wewe ni mtu mmoja ambaye mkubwa sana, ni mtu ambaye unafahamika sana hususan. Sasa ni kitu gani ambacho labda kinaweza kikafanya kikawa chepesi kwako na ukaweza kuwapeleka watalii kwa wepesi na kwa mazingira ambayo hayataweza kukuathiri wewe?
Ni kweli nimeona clip moja ni nadhani kama sio Ulaya ni China. Kuna kindege wamekitengeneza, unakaa alafu unachukua remote, unaminya remote. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye kile ni kama kidrone. Ili unaweza ukakaa juu alafu kakiseti kikaruka tu kama ni mita ngapi tu juu hapo. Kwa hiyo kanaweza kakakufanya wewe ukawa unatembea. Natamani sana kwamba ikifikia kesho na kesho kutwa, endapo nikawa ni mtu fulani ambaye unaweza nikajiweza, naweza nikamiliki kale, ili mradi tu nitakaposhuka kwenye gari niwe natembea kale, hata kimo hiki hapa sisimizi nitakuwa simuoni.
I say pole sana bwana Mchokozi. Lakini vitu ambavyo labda mimi nataka nivijue pia upande wa pili ni kwamba wewe ni bwana Mchokozi, ni mtu ambaye nadhani ni mtu wa kujitegemea, sio? Au unalipwa na serikali?
Mimi bwana, kusema kweli matunda yangu huwa yanadondoka yenyewe.
Aha. Unamaanisha kwamba unajua watazamaji wanataka kuelewa, unajua ni mafumbo hayo kwamba matunda yako yanatoka mwenyewe kivipi bwana? Yaani
Yaani inamaanisha kwamba inatokeaga tu kwamba kulingana na production ninayofanya mimi ya kupiga picha, photographer yangu, kwa hiyo asilimia kubwa watu wananipigia simu kama muda mwingine ukuta mimi nimempeleka labda mtu fulani ameenjoy kwa moja kwa moja, na njia zangu ambazo napita pita, unakuta baadhi ya watu wengine hata wakienda kutalii hawapiti. Kwa baada ya baadhi ya mazingira fulani hawayaoni. Sasa wale ambao wameyaona huwa wanakuwa na namba yangu ya simu, unakuta ananipigia, "Wewe kuna fulani tena mpeleke sehemu fulani." Kwa hiyo matunda yangu ndo kama hivyo yanadondoka kama kudondoka. Unaweza kukuta leo imedondoka limeoza, kesho kutwa likadondoka ambalo bichi kabisa, kwa hiyo natakiwa ulihifadhi, kwamba mtu anakwambia mwaka ujao tunaenda, hilo ni tunda ambalo limedondoka ila halijaiva, kwa hiyo inabidi ulihifadhi vizuri ili likiiva uje ulitafune. Umeona, kuna mengine kwa amedondoka lakini halijavunjika, liko salama, kwa hiyo unakula hivyo hivyo hiyo.
Okay, kwa maana hiyo unaniambia kwamba wewe unajitafuta mwenyewe, si ndivyo?
Yes.
Labda ni jambo ambalo pia watu watazamaji wanataka kulitambua na kulijua, labda kwa sababu sisi tunavyoishi kwamba kuna watu ambao wanapenda kusupport maisha ya mtu fulani. Na kwenye maisha yote kunakuwa na changamoto kubwa sana. Labda wewe unahitaji vitu gani unaamini kwamba mimi hivi vitu nikivipata, nikiweza kuvipata hivi vitu, basi mimi mambo yangu yatakuwa yanakaa sawa na naweza kuendesha ile jamii na watu husika ambao watakao kwenye utalii wakafanya mambo yao vizuri pasipo na wasiwasi yoyote. Kwamba ni vitu gani ambavyo unavihitaji kutoka kwa watu fulani au kutoka kwa mazingira fulani ambao ukavipata wewe?
Aha. Yaani vitu ambavyo mimi navihitaji sana, yani sana support ambayo nahitaji sana kwa watu kwamba kikubwa waniamini, alafu cha pili chochote kile kama ambavyo naongelea kuhusiana na hayo matunda, Chochote kile. Unajua kuna wakati mwingine mtu akishajua kwamba wewe humilikiwi na mtu, upo upo tu, yani wanakuwa na dharau sana. Sasa ningeomba tu kwamba mtu atakaponiona mimi anahitaji labda twende sehemu fulani, twende tukamuonyeshe hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo yule mtu basi ningeomba tu awe na shukrani za dhati pale ambapo mimi namwambia bwana, safari hiyo bwana tutachangia kiasi fulani. Asiwe ni mtu wa kujiweka lote. Na unajua muda mwingine unakuta kabisa unaenda ni tajiri huyu. Alafu unamtajia labda kwa mfano tu, mtu anamwambia 5,000, anamwambia na 2,000. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu kuna wakati mwingine tulitokaga hapa tukaenda sehemu fulani hivi, kama unaenda Iringa huko. Kuna sehemu kuna jiwe, lile jiwe liko pangoni. Na lile pango jiwe ni kajiwe kadogo kapo hivi kako pangoni pale. Sasa mimi nikawaambia historia kwamba ili jiwe ukilitoa pale maji hayatoki. Kwa sababu ile pango linatoa maji kupitia lile jiwe. Lile jiwe ukilishalitoa tu pale maji yanakatika. Sasa nilivyowaambia tu hivyo watu wakasema basi tuende, basi tuende huko. Lakini safari yake ndugu yangu, niliteseka sana, na licha tu wa wale tu kunitesa, lakini bado vile vile nikateseka sana. Ile pango ilikuwa na sisimizi wengi.
Na pole sana. Kwa hiyo unaniambia kwamba labda ishawahi kutokea siku moja umefanya tour za design hiyo, lakini ukaja ukafelishwa kwenye masuala ya kipato, ni kwamba watu wamekuchukua uwapeleke sehemu husika, lakini mwisho wa siku kwenye masuala ya payment, malipo, ukadhulumiwa. Labda ishawahi kutokea?
Nachoshukuru Mungu ni kwamba kuna kunijali pia. Mungu naye anafikiria mengi. Mimi sijawahi dhulumiwa, lakini ninachokipata hakikizi mahitaji yangu mimi.
Yaani kwa maana kwamba ni kidogo.
Ya, ni Na ni kweli kabisa.
kazi unafanya ni kubwa. Da, bwana pole sana, nadhani huu muda umekata, lakini natamani sana, nitamani sana pia kwamba ningeweza kujua vitu vingi, lakini nitakutembelea siku kadhaa zijazo, nitakuja. Wewe ni rafiki yangu bwana. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku mambo yatakaa sawa, na ndugu watazamaji wameona uelekeo wako. Wewe ni mtu mmoja ambaye mpambanaji sana, ni mtu mmoja ambaye jina lako limekuwa kubwa sana kwa wakati huu. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku God ata bless. E bwana, ndugu mtazamaji, hii ni Glant TV. Leo tulikuwa na mwana mmoja anaitwa Mchokozi. Huyu mwana ni mchokozi. Unajua maana mchokozi? Ujanja wake wote anaogopa sisimizi. Bwana niwatakie sikukuu njema. Sio mambo ya sikukuu saa hizi eh. Asanteni sana.